Kamanda wa idara ya uhamiaji mkoa wa Tanga Petro Malima amesema kuwa wahamiaji hao baada ya kukamatwa hawakupelekwa mahakamani kutokana na kukosekana kwa mkalimani wa lugha ya Kiamaleki wanayoizungumza.
Kimsingi hao Waethiopia ambao ndio kundi kubwa, wenyewe hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza wala hawajui Kiarabu. Wanaongea lugha yao inaitwa Amharic. Ni lugha ambayo sisi Watanzania wengi pia hatujui. Kwa hiyo lazima tupate mkalimani ili aweze kuwatafasiria kile ambacho tunasema kwa Kiswahili ama kwa Kiingereza. Kwa hiyo tuna bahati nzuri kwamba leo amepatikana mkalimani na wamesomewa mashtaka baadhi yao, hilo kundi la kwanza, na kesho watasoma kundi lingine.
Kamanda huyo amesema wahamiaji hao nusu yao ndio waliofikishwa mahakamani na wengine watafikishwa siku inayofuata kutokana na idadi yao kuwa kubwa.
Pamoja nao pia kuna Watanzania wenzetu ambao wanawasaidia kwenye kuwavusha kutoka upande wa Kenya kuja kwetu. Sasa hao Watanzania hao ambao wanahusika na haya masuala, wao wakipatikana na kosa mahakamani, kifungo chao ni miaka 20 au kulipa faini ya milioni 20 au vyote viwili.
Amesema kwa upande wa Tanzania 9 waliokutwa na watu hao, endapo watapatikana na makosa, adhabu yao ni kifungo cha miaka 20 jela au kulipa faini ya shilingi milioni 20 au vyote kwa pamoja.
Wananchi ndio watu wa mwanzo kabisa kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama. Na sisi vyombo vya ulinzi na usalama tunakuja pale ambapo sasa tumeshapata taarifa kutoka kwa wananchi kwamba kuna jambo moja mbili ambalo wanaona kabisa kwamba sio nzuri kwa maana usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo naendelea kuwaasa kwamba wananchi tusaidiane na vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya kuwafichua watu wote wale ambao wanajihusisha na masuala ya kusaidia wahamiaji haramu kuingia nchini kwetu. Ina gharama kwa sababu wakishaingia nchini kwetu kwanza watakula bure kwenye magereza.
Sanjari na wahamiaji hao kukamatwa na kufikishwa mahakamani, wengine zaidi ya 600 wapo katika gereza kuu la Maweni mkoani Tanga wakitumikia vifungo na wengine wakisubiri mashauri ya kesi zao zilizopo mahakamani. Mbona ya Herman, Star TV, Tanga.